Asante kwa kutufuatilia katika chaneli yetu. Usisahau kusubscribe ili usipitwe na video zingine zinazokuja.
Kuna dazen ya jamii mbalimbali za nungunungu duniani kote. Kwa jina la kisayansi nungunungu anaitwa Erethizon dorsatum. Nungunungu hutofautishwa kirahisi na wanyama wengine kwa ngozi yao yenye miba mirefu iliyochongoka. Miba hiyo huitumia kwa ajili ya ulinzi wake binafsi dhidi ya maadui zake na kujizuia na baridi. Urefu wa nungunungu mmoja ni wastani wa futi 2 mpaka 3 na mkia wake wenye urefu wa inchi 8 mpaka 10. Uzito wa nungunungu ni kati ya kilo 5 mpaka 15. Nungunungu huwasiliana kwa kuunguruma na kutoa sauti kali ya makelele. Nungunungu wana ngozi yenye nywele laini zilizochanganyika na miba mirefu iliyochongoka. Mwili wake wote umezungukwa na miba kasoro sehemu za tumbo, usoni na kwenye miguu. Kwa makadirio, nungunungu mmoja ana takriban ya miba 30,000 mwili mzima. Miba ya nungunungu husimama pale atakapohisi hali inayomwogopesha na kuchomoka kirahisi ikiguswa. Mwiba wa nungunungu ukichomoka, huchomoza mwiba mwingine mpya. Mwiba wa nungunungu una mabaka mabaka na shina maalumu ambalo huufanya usichomoke kirahisi. Nungunungu hutoa harufu kuwatishia maadui zake kama yupo eneo hilo. Nungunungu huishi kwa kula matunda, majani, matawi, mashina na magome ya miti. Nungunungu wana uwezo wa kupanda na kupumzika juu ya miti. Nungunungu wanaishi kwa wastani wa miaka 5 mpaka 7 wakiwa porini. Mimba ya nungunungu hukaa siku 202 kabla ya kujifungua. Watoto wa nungunungu huzaliwa na miba milaini na kadri ya masaa yanavyozidi kusogea ndivyo miba yao hukomaa na kuwa migumu. Nungunungu hawana uwezo wa kukabiliana na mabadiliko ya hali ya hewa. Hujificha hasa kwenye miamba au kwenye matundu ya miti kama hali ya hewa sio rafiki kwao. Kama utamwona nungunungu mbugani, njiani au nyumbani kwako, usiwe na hofu. Kama hujamgusa au hujamsogelea, hawezi kukufanya chochote. Kama una swali au una chochote ambacho ungependa kufahamu kuhusu sayansi ya vitu mbalimbali, usisite kuniandikia kwenye comment hapo chini nami nitahakikisha unakifahamu.
Asante kwa kuichagua chaneli yetu. Kama bado hujasubscribe, subscribe ili usipitwe na video zingine.